Perfect. One Mix TV.
Unafanya mziki wa aina gani? Alafu cha pili ni nani ambaye alikushauri uingie kwenye mziki?
Okay, asante. Nafanya mziki wa Afro. Afro, sorry manager, nafanya njoo njoo hapo, sogea hapo karibu. Nisiwe peke yangu hapa nisije nikashindwa kujibu maswali.
Ni Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava, kitengo cha, yani ndani yake wanaita Afropop.
Okay, lakini ndani yake yeah, asante meneja kwa kunijibia kidogo hivyo, lakini kipaji changu cha mziki, kwanza kabisa napenda kusema mimi kama mimi napenda sana mziki. Yaani mimi hata niko hapa nikisikia mziki akili yangu yote inaruka. Hapana, msicheke jamani, okay? So nilivyojihisi kwamba ninaweza kuimba, nikamfuata Clemo Designer nikamwambia, bwana, mimi nina kipaji, nahitaji unisaidie au unisimamie kuhakikisha mziki wangu unasonga. Hakunipokea hivi hivi kwa mikono yake miwili, bali aliniambia, oya, una kipaji kweli? Yeye mwenyewe alikuwa amini kama mimi naweza nikaimba, umenielewa? Akasema twende studio. Akanipeleka studio mimi pamoja na Simko. Kwa mara ya kwanza nikarekodi audio yangu mpya. Alipokuja kuisikiliza akaamini kweli mimi naweza kuimba na akanipa nafasi. Haijalishi nilikuwa na umaarufu wangu gani, lakini alisema kwamba nataka nione, je, utaweza? Kwa sababu watu wamenizoea kwenye karia moja ambayo ni ya comedy, lakini pia napenda kusema kwamba mimi ni mtu ambaye ninavaa uhalisia. Yaani mimi ni mwigizaji. Mimi naweza nikawa mtu yeyote yule kwenye tasnia, iwe ya mziki, iwe ya comedy au ya uigizaji. Umelizika na jibu langu?
Nimeridhika kwa sehemu, lakini pia kwa kulifanya jibu lako liwe imara zaidi, tungeomba utupe kionjo kidogo cha namna ambavyo Ebitoke anaimba.
Okay, sipo comfortable sana kukitoa kionjo changu hapa, lakini na msicheke, msicheke ndugu waandishi wa habari, msicheke. Msinicheke. Sijajibu bado, sijajibu swali. Sijajibu swali ndugu waandishi wa habari. Naombeni msikilize jamani.
Sawa, tuko
Sorry, mic zimedondoka.
Tumwache mimi kidogo zake sawa.
Hapana, hapana. Tafadhali msicheke, maana yake mnanifanya na mimi nacheka pia.
Naomba kuongea kitu kimoja kwanza kabla hajatoa hicho kionjo.
Sawa. No. Mmesikia, lakini mimi jibu langu lilikuwa ni moja tu. Nimekujibu kwamba sipo comfortable kutoa kionjo changu. Samahani jamani. Lakini ninachoweza kusema ni kwamba tayari nina audio yangu mpya ya nyimbo yangu mpya ambayo nimeimba. Nadhani mkisikia hiyo ndo naweza kuwa comfortable kwa ajili ya kuwapa kionjo changu. Umenielewa? Kwa sababu kuimba hapa au kwenye ukiwa tayari kwenye audio ni vitu viwili tofauti. Lakini nimeimba nyimbo yangu utaisikia. Umenielewa?
kwa sehemu nimekuelewa, lakini pia.
Naomba tu tunaenda kwa mtiririko kidogo.
Jamani, naombeni heshima kidogo, waandishi wa habari, heshima kidogo.
Wewe ulikuwa umeshauliza, naomba madam kule.
Okay, mimi naitwa Pretty, natokea HBTV. Ebitoke, umezungumzia hapo kuhusu ukimya wako na ukaomba sana tukuulize ukimya wako ulikuwa vipi. Mimi naomba tu nikuulize, umekuwa kimya sana, ni kitu gani ambacho ulikuwa unafanya kwenye huo ukimya wako? Lakini pia tumeona umekuwa ukifanya vitu nusu nusu. Ulikuwa uko kwenye harakati za Miss Tanzania, hatujajua imeishia wapi, lakini leo tunakuona kwenye music.
Okay. Ungeuliza swali moja moja. Nikianzia na swala la Miss Tanzania. Waandishi wa habari naombeni msicheke jamani. Sawa eh? Na imani mko hapa kwa ajili ya kuchukua content, sio kwa ajili ya kucheka. Naanzia kwenye Miss Tanzania. Kwanza napenda niwaombe radhi mashabiki zangu kwa kutoshiriki Miss Tanzania. Sikuwa natafuta kiki au sikushiriki kwa makusudi, ila tu kuna sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wangu nikashindwa kushiriki Miss Tanzania. Lakini pia na korona ilichangia jamani, iliharibu kila kitu na mipango yote.
Sio kwamba nilishindwa kushiriki Miss Tanzania, hapana. Lengo langu na nia yangu ya kushiriki Miss Tanzania itaendelea kuwa pale pale. Umenielewa? Mimi mwenyewe bado ni binti mdogo ambaye ninaruhusiwa au bado nina umri wa kushiriki Miss Tanzania. Hata mwakani Mungu akijalia nitashiriki. Nikijibu pia na swala la ukimya wangu, kuna muda mtu unaweza ukafanya vitu vingi vingi vingi, lakini pia kuna muda wa kurudi wewe mwenyewe kukaa kujitafakari. Nilikaa kimya sio kwa sababu nilishindwa kufanya kazi zangu za comedy, au nilikaa kimya kwa sababu sijui naingia kwenye tasnia ya mziki, au ninafanya vitu nusu nusu kwa sababu sina uwezo wa kuendelea kuvifanya vitu nusu nusu. Hapana. Kila mmoja huwa anaruhusiwa kujitafuta mara mbili, si ndio jamani? Kwa hivyo ukimya wangu ni kwa sababu nilihitaji pia kujitafakari baada ya mambo mengi yaliyoendelea hapo katikati. Fujo nyingi zilitokea, tukijumlisha mapenzi na mambo mengine yote. So akili yangu ikajikuta imevurugika. Nikahitaji ku calm down kidogo, nijiangalie mimi mwenyewe pamoja na tasnia yangu, vile vile niangalie familia yangu. Lakini sasa hivi ninarudi upya. Ninarudi upya kwa njia nyingine, muziki. Haimaanishi kwamba nimeacha tasnia ya comedy, hapana, nitafanya vyote. Kwa sababu mimi ni mtu ambaye naweza kuvaa uhalisia wote. Uhalisia wa muziki, uhalisia wa comedy, uhalisia wa uigizaji. Dada, nimejibu swali lako, karibu.
Nimekoti ulichokiongea kwamba umesema baada ya kukuamini ukaenda kurekodi nyimbo mpya. Kuna za zamani pia.
Ustaarabu kidogo, waandishi wa habari, hamkuja hapa kucheka, mmekuja kuchukua content. Yeah, ndio. Kuna nyimbo ambazo nimewahi kurekodi before sijaingia kwenye management mpya ambayo inaitwa Data na Mimi. Ile nyimbo nilishirikishwa, zilikuwa kama mbili, lakini niliimba tu kiolela, umenielewa? Japokuwa nilikuwa nina nia. Tena hiyo ilikuwa mwaka jana mwanzoni kabisa, na niliziposti kwenye IG yangu. Kwa hiyo watu ambao wamenifollow au wanaonifuatilia nadhani waliona.
Before hujawa msanii, maybe ulishawahi kufikiria endapo labda kama ikitokea mimi kuja kuwa msanii, natamani kuja kufanya kazi na mtu fulani ambaye namkubali. Inawezekana labda management yako inaweza ikajibu pengine katika kuingia katika management mpya sasa hivi na kuingia kiujumla katika tasnia ya muziki, kwamba ushawahi kufikiria labda bwana, hapa pembeni mimi nataka nimweke mtu kama Chris Brown, management inawezekana ikawa na uwezo huo. Hapa pembeni nataka niweke Sholo Mwamba, au saa nyingine hata Baby mwenyewe unaanza naye.
Nikianza kukatisha swali lako la baby, naanzia hapo kwa baby. Sasa hivi Simko sio mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya kazi pamoja,
Fanya kazi ndio.
ndio mfanya kazi mwenzangu yani. Tafadhali naomba msicheke waandishi wa habari, hamruhusiwi kucheka jamani. Sijamaliza kumjibu swali lake, naomba nimalize. Amesema kwamba natamani kufanya kazi na mtu mwingine, sijui Chris Brown, sijui Sholo Mwamba. Natamani kufanya collab na wasanii wa Tanzania pia. Kwa hiyo sasa hivi nahitaji nionyeshe kipaji changu cha muziki kwa Watanzania wote. Hata nikimpata msanii yeyote hapa kumwomba collab au ameridhia. Nimekujibu kakangu?
Msanii gani?
Msanii yeyote, mimi nakubali wasanii wote, sibagui.
Kama nani na nani labda ushe.
Wote, nimesema wote.
Umejipanga vipi kushindana na baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri wenye jinsia ya kike, especially kama Zuchu kutokea WCB na warembo wengine ambao wanafanya vizuri Tanzania? Umejipanga vipi kuwa msanii bora zaidi yao?
Okay, asante. Mimi kama mimi siamini kwenye ushindani. Mimi naamini kwenye kipaji na kwenye juhudi za mtu katika kufanya kazi ya muziki. Siendi kuimba kwa ajili ya kushindana na mtu yeyote, hapana. Naenda kuimba kwa sababu naamini kwamba naweza kuimba. Umenielewa eh? Zuchu ana nafasi yake, Nandy ana nafasi yake, Na wasanii wengine wa kike, kila mtu ana nafasi yake na kila mtu ana mashabiki zake. Na mimi pia nitapelekea product mashabiki zangu, umenielewa? Mimi sipendi kujishindanisha na msanii yeyote yani. Umenielewa? Yaani siamini kabisa kwenye ushindani, mimi naamini kwenye kipaji. Mziki mzuri unajiuza wenyewe. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba naenda kuleta mziki mzuri na utajiuza wenyewe.
Bitoke ni anaamini sana kwenye kiki, alafu kiki ya mapenzi. Tunakumbuka before ulikuwa na kiki ya wewe na Mlela, lakini ikaja pia, naomba niulize pia swali hapo. Je, wewe na Simco ilikuwa ni kiki ama ni mapenzi ya kweli? Kama ilikuwa ni kiki, huoni kama unatengeneza kwamba hofu kwa mashabiki zako wewe unatumia kiki na unaingia kwenye muziki, tegemee kiki ya nani?
Mimi sitegemei kiki, umenielewa? Ningekuwa nategemea kiki hata tangu nakuwa Ebitoke, basi ningekuwa natumia kiki. Mimi nilifall kwa Simco, ni kweli. Mwanzo nilifall kwa Mlela, ni kweli. Na sijui nilifall kwa nani, it's true. Kwa sababu hujawahi kuniona nimekutambulisha boyfriend wangu tofauti na msanii. Mimi ni mtu ambaye nikipenda lazima hisia zangu, yaani kila mtu ajue kwamba niko na mtu fulani, umenielewa? Haiwezekani mimi ni follow alafu nimfiche mpenzi wangu ili weje? Kwa mimi waga sitengenezi kiki kakaangu. Mimi ni mtu ambaye nikipenda nahitaji mtu ajue hisia zangu. Sihitaji kuficha kabisa hisia zangu. Hata nikikupenda wewe nitakuambia na nitatangaza.
Wengi tulikufahamu kupitia comedy. Baadaye tukakuona pia ukiwa timamu ulikuwa kuna movie ulifanya.
Ndiyo.
Hatujakuona tena kwenye movie, ghafla leo unajitambulisha kama msanii wa muziki. Vipi kuhusu filamu na vipi muziki utaishia kama ambavyo ulianza filamu afu ukaishia katikati, tumekuona sehemu nyingine tena?
Hapana, sitaishia hivyo. Mimi sijasema kwamba nimeacha movie. Hapana. Nadhani nimefanya kazi yangu ya mahaba marhaba. Labda hujaiona tu na hujaifuatilia. Lakini hiyo ni sehemu ya movie. Nimesema kwamba mimi ni msanii ambaye ninayevaa character. Umenielewa? Naweza nikawa yeyote yule. Kwa kuingia kwenye mziki haimaanishi kwamba sitafanya movie. Nitafanya. Sawa dada, eh? Kwa hiyo okay, mmemaliza kucheka eh?
Pokea sana.
Okay, samahani kwa kupokea. Naomba nisikilize. Data na mi, the way umedata na mi, shale. Data na mi, the way umedata na mi. Tayari jamani, asante.
Perfect One Mix TV.